Fitanakuli, hama hama, tembea tembea, tembeza mkono kama ulialikwa futari Ramadhani. Ukialikwa futari mara nyingi inakuwa visahani vingi, kama unacheza draft lile, unakuta hapo unatoa hapo unapiga hapo, hama hama. Kwa hiyo kuhama ni kimoja kinachompa mtu maendeleo. Tuondokeni na darsa kwamba kule kuhama sio kushindwa. Kuna baadhi ya watu walichukua picha hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakasema maadhali Mtume alihama ni maana aliukimbia mji, na maadhali aliukimbia mji ni maana ameshindwa. Lakini miskini hawakuelewa kwamba mshale hauwi na faida mpaka uhame, simba hali nyama mpaka ahame, jua haliwi na faida mpaka lihame litoke mashariki lende magharibi, na kadhalika. Maji hayawi mazuri mpaka yawe ni yenye kuhamahama. Na hata hawavuvi hawendi siku zote sehemu moja wakatega. Mara utasikia wako Mafia, mara utasikia wako Mkondoni, mara utasikia sijui wako Shungi Mbili. Watizame tu wasikia na shungi tatu. Kuhama kuna faida yake sana, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitueleza kuhama kote, lakini mwisho akatuambia walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muhajiri wa kweli kweli, yule muhamaji alikuwa wa hakika ni yule aliyoyahama yale alokataza Mola Subhanahu wa Ta'ala, akahamia kwenye mambo anayoyataka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikiwa umehama, umeshindwa kuhama kote, basi hama kwenye hili, na hata ukihama anzia hili kwamba hama kwenye mambo mabaya uende kwenye mambo mazuri. Kwa hiyo tumeelewa kuhama ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotoka Maka akahamia Madina. Lakini hii siyo hijra ya kwanza katika Uislamu. Waumini, hijra katika Uislamu, hijra ya kwanza ni hijra ya masahaba kutoka Maka kwenda Habasha. Wakati walipoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona namna wanavyonyanyaswa masahaba wake, wanavyopigwa, wanavyoteswa, ikafikia hali mpaka Saidina Bilal kuwekewa mawe kwenye kifua chake, kuanikwa kwenye jua, jua kali, nchi za Arabuni zenye joto kali, na baadhi ya masahaba wakawa wanateswa kiasi cha mmoja alifungwa miguu yake, mguu huu ulifungwa kamba kafungwa farasi mwingine, na mguu huu kafungwa kamba kafungwa farasi mwingine, kisha wakawa wale farasi wanaondoka mpaka wakamchana yule mtu. Yote wakifanyiwa kwa sababu gani? An yaqulu rabbuna Allah, ni kule wao kusema Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu kali wanapewa. Khababu ibn al-Arati sahaba akateswa vibaya sana, kafungwa kwenye moto mpaka jasho likawa, mvuke ule unamsababisha kumwaga jasho, jasho lilivyokuwa jingi likazima moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapana, hapa lilobaki ni kuhama. Wewe sehemu kama hutakiwi, usisubiri kuambiwa hutakiwi, shekhe, hama. Waangalia tu matendo hapa, mimi vipi wananitaka hawa? Hawanitaki, hama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba, hameni, nendeni Habasha, fa inna fiha malik, Habasha pana mfalme, mfalme huyu hadhulumiwi yoyote ndani ya nchi yake, hakubali dhulma. Akawapeleka masahaba Habasha, ambao Habasha tuna fakhri sisi wa Afrika, Habasha ni Afrika. Hijra ya kwanza ilifanyika Afrika. Haya masala yatakuja siku ya mwisho, kutaulizwa na zawadi zitakuwepo.
Mfalme haba nchi, hijra ya kwanza ilifanyika Afrika. Mfalme wa kwanza kusilimu ni Mwafrika. Mfalme wa mtu wa kwanza kuswaliwa salatul ghaibi ni Mwafrika. Afrika tuna fahari, lakini pia katika watumwa aloslimu mwanzo ni Mwafrika. Mtume salama akamsifu Najashi, ambaye huyu akijulikana umaarufu wake ni Najashi. Hili Najashi ni lakabu kula malik, ni jina la kila mfalme anayetawala Habasha. Kama sisi watawala wetu kuwaita rais, wao kule wanamuita Najashi, lakini jina lake akiitwa Ashama, ambaye Ashama huyu alizaliwa mwaka wa 560 akafa mwaka wa 630. Aliweza kuishi miaka 70, lakini walipokwenda masahaba wakahamia kwake, nini alifanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamrisha wahame, masahaba wakatoka kwa siri wakaenda zao Habasha. Makureshi wakapata habari kama jamaa amekimbia Habasha, akasema hapana, lazima twende tukawachukue. Wakatumwa watu kwenda Habasha, wakamsemeshe mfalme awape awarudishe huku wapate kuwaadhibu. Mmoja alokwenda kule ambaye ni kiongozi katika upande wa Makureshi ni Amr bin al-As. Huyu alikuwa hodari sana kuzungumza. Juzi tumeelezwa tarehe yake. Anaweza akakwambia maji ya pwani ni tamu na ukakubali kwa namna anavyokuwa hodari kuzungumza. Maana kuna watu mahodari sana kuzungumza, atakwambia neno mpaka utakubali mwenyewe kama umedanganywa. Sawa na yule mwanamke alomsemesha, alokuwa hodari kumsemesha mtu. Huyu mwanamke aliolewa, baada ya miezi mitatu akazaa, akajifungua. Mumewe ikawa ni kitu kimempa ajabu, anajiuliza imekuwaje. Lakini mbali na mumewe na watu nao, usikubali hii bwana, itakuwa uliuziwa kama mnavyojua tena, itakuwa ni hivi, itakuwa ni vile, mpaka maneno yale akamuingia, akaenda kwa mkewe mkali kwamba mimi sina hili wala hili, mimi ninachotaka nikupe talaka tu uondoke zako. Kwa nini mume wangu nipe talaka? Akamwambia kwa sababu wewe umezaa kabla ya wakati. Mume wangu, mimi nimezaa kabla ya wakati kivipi? Kwamba mwezi wa tatu tu kuanzia ni kuoe mpaka sasa umejifungua. Akamwambia naam, sawa mume wangu, alhamdulillah kwamba umeelewa kama huyu tumemaliza miezi mitatu. Sasa wewe kuanzia unioe mimi mpaka sasa miezi mingapi? Mwanamume anajibu kwa hasira, ni miezi mitatu. Sawa. Na mimi kuanzia niolewe na wewe mpaka sasa ni miezi mingapi? Mitatu. Jumla 3 na 3, Waislamu jumla na kuanzia nichukue mimba mpaka nizae miezi mingapi? Mitatu. Ongeza kwenye 6. Na pole bwana, mimi nilikosea, kweli wanadamu wabaya. Mwenyewe akasalimu amri. Kwa sababu nini? Ulimi wake mtamu sana, na hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa na ulimi mtamu kisha akautumia kwa mabaya. Huyo hata hahitaji maongezi, akimpigia mtu tu salamu tayari ile salamu imeshamlainisha ule mwenye kupigiwa. Kwa hiyo akatumwa Amr bin al-As. Amr bin al-As akaenda mpaka kwa mfalme na mazawadi, akamsemesha mfalme, akamwingia mazungumzo, akaona kweli. Lakini pamoja na yote akawatuma watu wake, mleteni wale wageni walioingia. Na huyo alikuwa ni Mnasara, ni ahlul kitab, ni mtu alikuwa akimwabudu nabii, akimwamini Nabii Isa alayhi salam. Katika mazungumzo ya Sayyidina ya Amr bin al-As alimwambia Najashi kwamba hawa miongoni mwa mambo yao mabaya na machafu wanamtaja vibaya sana Nabii Isa, kwa kujua huyu mfuasi wa Nabii Isa, Mimi mwenyewe siwezi kukuambia anavyomtaja. Najashi akaona habari kubwa, mimi nimewapokea watu na nawakirimu, nimewaacha kwenye ardhi yetu, kumbe watu wenyewe wanamsema nabii wangu vibaya. Kawaita akawauliza, na kwa bahati katika masahaba ilikuwa kiongozi wao ni Sayyiduna Jaafar ibn Abi Talib. Huyu alikuwa ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibnu ammi yake. Haya, nyinyi mnasema vipi? Nyie kwanza ni watu gani? Mmetokea wapi? Kauliza, haya, mnasema nini kuhusu Sayyidatina Maryam? Maana yule akamwambia, wanasema wanamtaja kwa uchafu Maryam. Haya, Sayyidina Jaafar hakupata shida, akamsomea suratu Maryam namna ilivyomtakasa Sayyidatina Maryam, akamsomea na ikawa zile aya zinamuingia na anazifahamu na anaona ladha kabisa. Akamgeukia Amr bin al-As, akamwambia Amr, wallahi siwezi kukupa hawa watu kabisa, hata ukanipa dhahabu, hata ukanipa nini, na nyinyi bakini hapa kwenye ardhi kwa salama na amani. Hii ndio hijra ya kwanza. Lakini wakakaa siku za kukaa, wakazaana huko Habasha, lakini mwisho wakarudi zao kule, na waliporudi ikawa bado mateso ni yale yale. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ikawa imebanwa sana, hana raha, hatanui dini yake, wanafanya ibada kwa kujificha, wanachofanya chochote ni kwa siri. Wakaja watu wa Madina, walikuwa kila mwaka wakija kufanya hijra zile zile hija, wakija kufanya hija zile za jahilia, lakini wakija wanapata dawa kwa siri, wanaslimu. Kila mwaka wakija wanaslimu, mpaka ikawa ni watu wengi. Wakaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa nini Mtume huji kukaa kwetu Madina? Halumma ilaina ila aladadi waludda walmanaa, njoo kae kwetu, kwetu utapata idadi kubwa, kwetu utapata utetezi, kwetu utapata maandalizi, tutakuokoa, tutakunusuru. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaona hawa ni watu wa kweli, wakampa ahadi, wakafungiana mikataba kwamba ukija sisi tutakunusuru. Mtume hapa subhanahu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapa akaanza kuipanga hijra kwenye kichwa chake. Hakukurupuka kwamba hili jambo Mola ametaka basi mimi nakwenda liwalo na liwe. Sisi Waislamu wengi tupo hivyo kwamba bwana, hili jambo la dini bora hata kama kufa wote tufe. Hakuna fikra hii katika Uislamu, wala hatufai kufikiria hivyo, kwa sababu Qur'ani imetuambia wala tulqu biaidikum ila tahluka, mumejua hapa pana maangamivu, msijiingize mkaangamia. Hatufai. Mtume akapanga, wakaanza masahaba kuhama kwa siri. Kabla ya masahaba akamtoa Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni yule sahaba tulioelezewa juzi, alikuwa ni kijana aloinukia akashika dini, akaacha ufalme na utawala na utajiri kwa sababu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamtoa Mus'ab ende Madina liyuallimahum dinahum, akawafundishe dini. Mus'ab leo tarikhi ya Uislamu inamtambua kwamba ni awalu safir fil Islam, ndiye balozi wa kwanza katika Uislamu, ikawa ni balozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ndani ya mji wa Madina. Bali yale tunayoyasoma katika hijra, talaa albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina ma daa lillahi da ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta jita bil islami dina ba'da dini alinqita. Haya yote yalitokamana na Mus'ab.
Sahaba akaenda mji wa Madina akawasomesha dini, akawafundisha, wakaelewa na wakawa mahodari, mpaka ikaja sasa maandalizi ya kumpokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwanza walianza masahaba kuhama kwa siri. Uislamu unatufundisha kama hakuna njia isipokuwa jambo lifanye kwa siri, fanya kwa siri, si lazima kila kitu kitangaze. Wakaanza wale dhuafa wanatoka kwa siri, miskini, wakijificha, na mara nyingine akikamatwa, na wakiacha kila kilichokuwa chao ndani ya Maka. Hata nakumbuka mmoja katika walohama ni Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Huyu alikuwa ni mtu ana uwezo ndani ya Maka. Jamaa wakamshika njiani anahama kwa siri, akamwambia, haya Abdurrahman, unakwenda wapi Madina? Akamwambia, hatuwezi kukuacha kwa sababu wewe umetajirika kupitia mali zetu, tulikuwa tukifanya biashara na wewe mpaka umekuwa tajiri. Leo uhame ukanufaisha mji wa Madina, haiwezekani. Sayyidina Abdurrahman akamwambia, ina maana leo mtawapa mali? Ukitupa mali hatuna shida na wewe, tutakuacha. Sayyidina Abdurrahman bin Auf akamwambia, haya, nendeni sehemu fulani kachimbeni, mtapata dhahabu. Sehemu fulani chimbeni, mtapata kadha. Sehemu fulani fumueni, mtapata kadha. Sehemu akawaelekeza kila sehemu aloweka mali yake, na yeye akahama, hakubakisha isipokuwa ni hela chache alozifunga kwenye saruni yake, na kiasi cha kwamba zile hela akipigwa inspection hazionekani. Itakuwa ni hela kiasi gani jamani? Naam, milioni unaweza ukaificha isionekane, 500,000, 200,000, ni hela chache sana. Na tuelewe, wakati huo hela ilikuwa si hela ya karatasi, ni hela ya sarafu zile. Akabakisha hela chache, akaficha, kenda zake Madina, lakini kwa baraka ya kwamba yeye kule ameacha mali kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa utajiri ndani ya mji wa Madina kwa hela hizo chache, mpaka alipokufa akihisabika ni mmoja katika mabilionia, hata si mamilionia wa Madina. Na katika mambo aliyoyafanya, palikuwa pana kisima cha Myahudi. Akamuomba ule Myahudi, niuzie mimi hichi kisima. Myahudi akamwambia haiwezekani kukuuzia. Akamwambia basi kama hutaki kuniuzia, nipe share, nitakinunua kwa bei unayotaka, lakini kitakuwa chetu wote wawili. Uhodari wa biashara, kwa ni hodari sana katika biashara, na unakwenda na soko lilivyo. Akamwambia sawa, usiniuzie, nitakupa bei hiyo hiyo unayotaka, lakini kiwe ni chetu wote. Myahudi akaingia mkenge, akakubaliana, wakaandikiana sawa. Sasa Sayyidina Abdurrahman akatangaza, siku ya Myahudi siku ni yake, siku yangu bure, choteni maji. Siku ya Myahudi anauza. Kwa hiyo watu siku ya Sayyidina Abdurrahman wote wanakwenda kujaza vyombo vyao, wanajaza mambo yao. Siku ya Myahudi hakuna anayepita kununua. Mpaka Myahudi akamwenda, bwana, bora na hilo na hii share yangu nikuuzia. Kama mimi sina shida kununua, sasa wewe mwenye shida kuuza ndo itabidi mimi sasa nikwambie bei ninayoitaka. Na hapa pana kisa kiliwahi kutokea, bwana mmoja alipata shida katika maisha, lazima unapitiwa na wakati. Ndio mmoja sema thamaniyatun la budda minhu ala alfata wala budda an tajri alayhi thamania sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma saqmun wa afiya. Kuna mambo manane ni lazima yampitie mwanadamu, mojawapo ikiwa ni furaha, huzuni, wepesi, uzito, kukaa na watu, kukaa peke yako, ugonjwa na afya. Sasa huyu bwana ulimpitia muda wa uzito. Kuna siku mambo hayahomo, kuna siku utabisha mpaka basi. Sasa mambo mazito, kila analofanya kaona akiba alionayo ni nyumba, aiuze nyumba.
Kawafuata wale marafiki zake wa karibu kuwaomba msaada, wakakataa, hawana hela za kumpa. Alipotangaza bei tu, wale wale marafiki basi nipo tayari, mimi nipo tayari, nitainunua. Bei gani? Milioni 10, ala sabili mithali. Bwana akamwambia milioni 10 nyingi sana, mimi sina shida ya nyumba, wewe ndio una shida ya kuuza alafu unaishikia bei. Akamwambia basi ni bei gani? Akamwambia mimi kama milioni 5 nipo tayari nitainunua. Basi ongeza kidogo, akamwambia bwana, mimi sina shida ya nyumba, wewe ndio mwenye shida ya hela. Akamlalia mpaka ikabidi anunue kwa milioni 5. Yule mwenye nyumba akamwambia sawa, nipo tayari kukuuzia kwa milioni 5, lakini pana sehemu pana msumari pale, msumarini hapamo kwenye bei. Kwa nini? Akamwambia kwa sababu natundika vitu vyangu, pale, kwa hiyo kisha kupauza nitatundika wapi vitu? Wakakubaliana, mkataba ukaandikwa kwamba nyumba nzima isipokuwa sehemu ile haimo kwenye bei. Basi bwana, kilichotokea baada ya kuuza nyumba na wale mwenye alionunua kuingia, ikawa mpaka saa 8 za usiku anakwenda kugonga hodi hodi, nani anataka kwenda msumarini? Bwana kero bwana, kwa tamani kulala, mara saa alfajiri, mara saa 7 za mchana, mara mpaka bwana akamwambia shekhe, naomba basi ile sehemu niuzie. Kama mimi sina shida ya kuuza,